Ibada ya mahali hapa Samaria. Jamani, amina. Lakini sambamba na hilo, nimshukuru sana mchungaji wangu na baba mwangalizi ambaye amenipa kibali cha kusimama kwenye madhabahu yake pamoja na mama mchungaji. Shukuru pia mchungaji wetu msaidizi pamoja na baraza lote la viongozi wa mahali hapa. Hebu tuwapigie makofi mengi kabisa ya shangwe na vigelegele. Kwa wasionifahamu, naitwa mchungaji Filipo Benedikto Makungu, niko pale Bagamoyo namtumikia Bwana na baba wa mke mmoja na watoto wawili. Wanawasalimia sana jamani, amina. Mtu mmoja asema amen. Sijasikia mtu mmoja asema amina. Kama linakubalika unapiga kigeregere. Jamani, haleluya. Kanisa linawasalimia na tunamshukuru Mungu. Tumeanza asubuhi na hiki ni kipindi kingine cha pili. Taka kwenda kujifunza maneno ya Bwana ambaye Mungu amenipa. Kati napata mwaliko, nilimwomba Bwana kwamba nipeleke kitu gani, nipeleke kitu gani, na ninaamini ya kwamba kipo ambacho Mungu anataka azungumze na wewe mchana wa leo. Sema amina. Twende kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 16 mstari ule wa 7. Tazungumza hapo. Yohana mlango wa 16 na ule mstari wa 7. Yohana ni mwandishi mzuri na amemwakilisha Mungu kwa ujumbe hapo kwenye kile kitabu cha mlango au kitabu cha Yohana kinamzungumza Yesu ni kama Mungu. Kiini cha kitabu kinamzungumza Yesu kama Mungu. Sasa naomba unitayarishie hapo yule msomaji wangu asubuhi, kama yupo unakamata maiki na Biblia yako na kaa vizuri vizuri, ili tuweze kwenda kwa pamoja na kwa sambamba zaidi. Karibu mtumishi wa Bwana, tusome hilo neno la Mungu linasemaje. Ndio,
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
ndio,
mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu,
ehe, ndio. Huyo msaidizi hatakuja kwenu. Ehe,
bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
ndio, nitampeleka kwenu. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Malizia na waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 19 mstari wa 19. Yapo maneno hapo mazuri, yanasemaje hapo?
Biblia inasema walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu.
Ndio, walitoka kwetu, hawakuwa wa kwetu.
Maana kama wangalikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu.
Maana kama wangekuwa wa kwetu wangekaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe, si wote walio wa kwetu. Mtu mmoja asema amina. Na ujumbe ambao unasema muache aondoke, muache aondoke, asikusumbue. Hey, jamani, haleluya, muache aondoke. Unajua kwenye maisha tunakutanishwa na watu wa aina mbalimbali, tunakutanishwa na watu wema na tunakutanishwa na watu wazuri, na kuna wengine ambao umekutana nao kwenye maisha unatamani usingekutana nao kwa jinsi walivyokuwa wakatili kwenye maisha yako, jinsi walivyoharibu mfumo wa maisha yako. Lakini kuna watu wengine ambao umekutana nao unatamani ungekutana nao mapema, jinsi walivyokujali, jinsi walivyokupenda, jinsi walivyokuinua. Ngoja nikueleze mtu wa Mungu, hawa wote wema na wabaya, Mungu huwasogeza kwa mtu kwa muda, ni kwa muda tu. Mwema na mbaya anaposogezwa kwenye maisha yako ni kwa muda tu. Kuna wakati na majira yanapofika, yeye anaondoka, na ukifika wakati huo muache aondoke. Haleluya, jina la Bwana Yesu barikiwe. Hayo ndiyo maneno ambayo anazungumza Yesu anapozungumza kwenye kile kitabu cha Yohana 16 ule mstari wa 7, na urudia tena ili tuweze kwa pamoja, baada ya kunaendelea na ule utangulizi ambao nilikuwa nazungumza. Sema mstari wa 7 nasema, Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yani sio wala uongo. Anasema yafaa. Yesu mzuri sana. Anasema yawafaa nyinyi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali nikienda zangu nitampeleka kwenu. Si kila mtu, pata hiyo point, si kila mtu anayetoka karibu na maisha yako ni hasara kwako. Si kila mtu anayekaa mbali na wewe ni hasara, au anayetoka karibu na wewe ni hasara. Hapana, wengine ni faida. Ndio maana ile neno anasema yawafaa mimi niondoke. Anawaambia Yesu mwenyewe anathibitisha, anawaambia wanafunzi kwamba yafaa, maana yake ni faida kwenu, nisipoondoka ni hasara kwenu wanafunzi. Kwa nini? Roho Mtakatifu hawezi kuja. Kwa hiyo nikibaki kwenu, Roho Mtakatifu hawezi kuja, ambaye ni wa muhimu sana kwenye maisha yenu. Kwa sasa mimi sihitajiki kwa sasa, maana nimeshamaliza kazi, lakini kuna mtu wa muhimu. Kwa hiyo nikiendelea kukaa karibu na nyinyi ni hasara. Si kila mtu anayeondoka karibu yako ni hasara kwenye maisha, wengine ni faida. Na zipo kweli nne ambazo nitaenda kuzisema. Jambo la kwanza, kama ni faida, jambo la kwanza, andika hiyo. Kuna watu inabidi waondoke ili waache nafasi ya kuja wengine unaowahitaji kwa wakati huo. Wapo watu ambao inabidi waondoke karibu na wewe ili wapishe nafasi ya watu muhimu kuja kwenye maisha yako. Sikiliza, kuna watu wengine ukikaa nao kwenye maisha yako wanakuwa kizuizi ya kuona mafanikio yako. Mtu mmoja ananielewa hapa? Naona kama sieleweki. Mbona sijasikia kigelegele kwa mama? Mtu mmoja asema amina. Mtu mmoja asema amen. Mtu mmoja asema amina kubwa. Si kila mtu anayeondoka kwenye maisha yako ni hasara. Yaani kuna wengine lazima waondoke kwenye maisha yako ili wapishe watu wa muhimu kuja kwenye maisha yako kwa wakati huo. Kuna watu ukikaa nao kwenye maisha yako huwezi kuona fursa, neema za Mungu haziwezi kufikia. Na wakati mwingine watu wanaweza kufikiri huyu jamaa ana msaada kwenye maisha yako, kumbe hana chochote, hana lolote, pecha, yani ni kapuku wa kutupwa. Zaidi yake ni kusababisha migogoro tu, vikao haviishi. Anasema jamaa, mbona anabusu sana pale, yuko karibu naye, yawezekana anamuwezesha, kumbe ni mchoyo. Uko naye kanisani, hachangii hata tofali, ananing'iniza mtumbo tu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, niseme nisiseme? Mimi ninapiga naondoka. Hii ni dozi, ukiimeza unapona, ukiitema unaondoka mwanangu. Unasema dawa ya malaria sio neti, ni kwinini na mseto. Mwambie huu ni mseto mwanangu. Jamani, haleluya! Inampenda Yesu. Hebu soma kile kitabu cha Mwanzo, soma kitabu cha Mwanzo ile 13:14 utaona hapo.
Biblia inasema Mwanzo 13:14.
Ndio.
Bwana akamwambia Abraham
Bwana akamwambia Abrahamu
alipokwisha kutengana na Lutu,
alipokwisha kutengana, kwa lugha nyingine, Lutu alipoondoka, ndipo Mungu anazungumza na Ibrahimu. Ehe.
inua sasa macho yako
Inua sasa macho yako
ukatazame kutoka hapo ulipo,
ukatazame Kutoka mahali ulipo
upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote
upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote ulionayo nitakupa wewe na uzao wako.
uionayo nitakupa wewe na uzao wako.
Kosa kubwa la Ibrahimu kuambatana na Lutu sio wa muhimu kwenye wakati huo. Madhara yake anatengeneza migogoro ya wafanyakazi wake. Unaweza ukakaa na mke ambaye yeye ni migogoro kila siku, Januari to Desemba, ukakaa na mume migogoro tu. Yaani kanisani, unajua kuna mtu akiondoka mpaka unapumua, unashusha pumzi, unasema jamani, haleluya. Huwezi ukaziona fursa hata siku moja, utabaki hapo hapo kwa sababu una mtu ambaye sio wa muhimu. Mwacha aondoke. Halo, halo, jamani, haleluya, haleluya. Mungu hakumweleza Ibrahimu aondoke hapo ili asione fursa. Hapo hapo alipokuwa. Tatizo sio mahali, tatizo ni yule mtu uliyekuwa naye. Isaya 6 mstari wa kwanza.
Biblia inasema Isaya 6:1, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia,
Ndiyo. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia,
nalimuona Bwana ameketi katika kiti
nalimuona Bwana ameketi kwenye kiti. Anafanyaje?
kilicho juu sana na kuinuliwa sana,
Kilicho juu sana na kuinuliwa sana,
na pindo za vazi lake
na pindo la vazi lake zikalijaza hekalu.
zikalijaza hekalu.
Sikiliza, neema na kibali cha Mungu huwezi ukaziona kwenye maisha yako kama kuna mtu ambaye sio wa muhimu. Na ndio maana Biblia inasema alipokufa Uzia, kwa lugha nyingine Isaya ambaye ni nabii asingemwona Mungu kama Uzia angeendelea kuishi. Si kila mtu anayekufa ni hasara kwako. Wewe lia, pangusa machozi, mambo yaendelee, maisha yanaenda. Kujiuliza, muulize mke ambaye ananyanyaswa, anapigwa vibao, anaiona ndoa ni jehanamu, sio paradiso. Analia kwa nje, kwa ndani anacheka, anasema kwamba haleluya, haleluya. Ni watu wangapi uko nao waliokuzunguka, wakina Uzia wangapi ambao wamezuia baraka zako, wamezuia neema yako? Si kila mtu anayeondoka karibu na wewe ni hasara. No, Yesu anasema yawafaa mimi niondoke ili nyinyi muone Roho Mtakatifu. Kama aje mtu wa muhimu, yaani akiondoka mtu, sikiliza, Mungu amepanga kukuletea mchumba mzuri. Achana na yule anayekutishatisha, mwache aondoke, Bwana atakuletea mwingine. Asikusama, mwache aondoke, Bwana ataleta mtu wa muhimu kwenye maisha yako. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya.
Unasoma tu, maana umefeli kwa sababu unaenda kujinyonga. No, acha mambo ambayo yanabadilika. Yaani kuna mambo yasiyorekebishwa ni kifo tu. Mungu anayeamua hivyo, akiamua ameamua, lakini yanayoweza kubadilisha, mchungu unaweza ukabadilisha, yaani kitu unaweza ukabadilisha, ukaendelea mahali pengine, maisha yakaenda. Jambo la pili kwa haraka. Jambo la pili, kuna watu inabidi waondoke ili waanze kujitambua na kujiamini. Kuna watu inabidi waondoke uanze kujitambua na kujiamini. Kuna watu wengine wameshindwa kujiamini na kujitambua kwa sababu wana mtazamo wa watu fulani fulani. Nazungumza na mtu mmoja hapa, nazungumza na mtu mmoja hapa ambaye amepoteza kibali cha kujiamini. Kuna watu wamepoteza uwezo wa kujiamini kwa sababu anamtegemea mtu kama nguzo yake ya maisha yake yote. Sikiliza, ngoja nikueleze, ndani yako upo uwezo. Mungu ameweka uwezo ndani yako. Kuna wakati Mungu anataka kuona vipawa na karama, anataka kuona vitu alivyowekeza, anataka kuona unasimama kama wewe, yaani anataka akuone kama wewe, yaani kama ni Makungu ni kama Makungu, sio kukopi na kupesti. Mwanangu, simama kama wewe, anza kujiamini na kujitambua. Ndio maana Biblia inasema Musa alipokuwa mtu mzima akajitambua ya kwamba yeye sio Misri, ni Mwebrania. Hapo hapo akaanza kujiamini. Huwezi kuonyesha uwezo wako tukajua, kwa sababu unaogopa. Wewe ni mwoga, yaani unaogopa. Mtu anaweza akaamua kuombea hata sadaka na atetemeka. Mwanangu, tunarekebisha mwisho, naondoka tu. Jamani, haleluya, haleluya! Maana Biblia inasema mwenye haki ni wajasiri kama simba. Yaani unajua mwenye haki ni mjasiri kama simba. Takuja siku moja nikuelezee sifa za simba. Kwa nini Mungu analinganisha na simba? Taeleza hapo siku moja Mungu akinipa kibali. Lakini kuna watu wanasema nisije. Na mimi nitakuja tu mwanangu, si kwa baba. Mtoto kwa baba anakuwa. Mzee wangu uko vizuri. Piga makofi kwa ajili ya mzee. Jamani, haleluya. Mungu anatembea na watu ambao wanajiamini, wenye kuonyesha uwezo. Kwa maana Biblia inazungumza kwenye kile kitabu cha Waraka wa Pili wa Wafalme 2:11 hadi 16. Naomba nisome kwa haraka, tumuone mtu mmoja ambaye alianza kujiamini, alianza kutambua na akaonyesha uwezo wake.
Biblia inasema katika Wafalme wa Pili 2:11 na kuendelea.
Ndio. Sawa.
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, vikawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Aha. Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Naye Elisha akaona akalia, "Baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake!"
Aha. Eh. Eh.
Asimwone tena kabisa.
Ndio.
Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili.
Aha. Mm.
Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia.
Aha. Ndio.
Akarudi akasimama katikati ya ukingo wa Yordani.
Yes.
Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, "Yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?"
Ndio. Aha. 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 Aha.
Naye alipoyapiga maji yakagawanyika
Yakafanyaje baba?
huku na huku.
Ndio.
Elisha akavuka.
Elisha akavuka.
Na hao wana wa manabii
Hao wana wa manabii
waliokuwako Yeriko wakimkabili, walipomwona walisema, "Roho ya Eliya inakaa juu ya
waliokuwepo Yeriko wakimkabili, walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu yake.
Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi katika bonde moja.
Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi. Aha.
Akasema, msiwatume.
Aha.
Wakamsisitiza hata akaona haya, akasema, haya, watumeni.
Aha.
Basi wakatuma watu 50.
Asante, asante. Nataka nizungumze juu ya kujitambua na kujiamini. Kuna watu wengi wamepoteza uwezo kwa sababu wanaangalia mtu fulani. Yaani mtu hawezi kutafuta kazi kwa sababu kaka yake anafanya kazi. Sikiliza, huo mpunga ni wa kwake, sio wa kwako. Wanasema Waswahili, mpunga ana mate, ana fedha. Watoto wa mjini hao wanasema jamaa ana mawe, sikia, ana mpunga, ana mate. Sasa kuna watu wamekaa hapo maisha yao yote wanamtegemea mtu, hataki kufanya kazi, yupo yupo tu, akiamka asubuhi yuko kwenye runinga anazunguka zunguka, amerudia kwenye msosi, anapiga hapo. Mwanangu changamka, piga kazi. He, ataondoka huyu mwanangu, utapiga miayo mwanzo mwisho. Yaani kuna watu ambao kazi yao ni kupiga mzinga tu, ukikutana naye una 200 hapo, una karume, nipe buku. Hayo yameishwa na wakati, changamka. Yaani kuna watu wanategemea mpaka sindano ya kushona apewe na dada na kaka. No, wewe una mikono iko barabara. Unajua Biblia inasema hivi, kuzaliwa kwenye familia maskini sio kosa, kosa ni kufa wewe maskini. Upo hapo, imeingia hiyo kwa sababu hakuna mtu ambaye aliandika barua kwenda kwa Mungu kwamba nizaliwe kwenye familia ya kiwango gani. Mwanangu mwenyewe hapa nilipozaliwa nikajikuta tu kwa baba yangu fukara, mama fukara, tajiri kabisa pale, wala sio mfugaji. Tuna baskeli ya Forex moja, utanitaka mnavyolinga nayo. Haleluya, haleluya. Lakini kuna wengine wamezaliwa akakuta mama yao anajiuza, yaani anajiuza, na mwingine amezaliwa akakuta banda linavuja, mwingine amezaliwa yuko vitani. Kumbuka kipindi kile cha mafuriko makali kule Msumbiji, mama mmoja alikuwa kwenye mti akajifungua mtoto, hakuna aliyemwandikia. Lakini kuna wengine wamezaliwa chini ya zizi la ng'ombe kama Yesu. Shida sio mazingira, mwambie shida sio mazingira, tatizo liko kwako. Tunaamsha bongo lala. Leo kuna bongo imelala, kizungukia hapo, unazunguka unamwangalia mapunda akatulia hapo, unamzungukia huko, baba nipe shilingi 200 hapo. Na maskini, nilishasema maskini ni mbaya, kwa sababu maskini achague chakula. Biblia inasema roho anasema nafsi ya mtu aliyeshiba na kinai sega la asali, lakini mwenye njaa kile kibovu anakiona ni kizuri. Embe lililooza anasema mwanangu, ile tunakwangua tunaweka hapa tunapiga. Ndio maana Mungu anamuondoa huyo uliyekuwa unamtegemea ili uanze kujiamini na kujitambua. Mwacha aondoke ili wewe uweze kujenga stamina ya kusimama kama wewe, yaani usimame kama wewe. Na Biblia inasema Elisha alionyesha uwezo wake baada ya Eliya kuondoka.
Kwenye gari kuna kitu kinaitwa rejeta. Mwambie mwenzako anapoza injini. Jamani, haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Lakini jambo la tatu, kuna watu wanaondoka kwa sababu muda wa jukumu lililowaleta kwenye maisha yako limekwisha. Yaani kuna watu wanaondoka kwa sababu muda wa jukumu lililowaleta kwenye maisha yako limekwisha, yaani limeisha. Yesu anazungumza wazi kwenye kitabu cha Yohana 17 na mstari wa 4. Naomba unisomee baba.
Biblia inasema 17:4, mimi nimekutukuza duniani,
Mimi nimekutukuza duniani,
hali nimeimaliza kazi ile uliyonipa.
hali nimeimaliza kazi. Asante baba. Maana yake kuna watu ambao wanaletwa kwenye maisha yako kwa ajili ya jukumu fulani, na likishaisha wanaondoka. Watu wa namna hii ukiwalazimisha kukaa kwako, mwisho wa siku mtagombana, kwa sababu majukumu yao yameisha. Na ndio maana Yesu anasema kazi ulionipa nimeimaliza. Maana yake hapo, kama ni kwenye mtihani, amejibu maswali yote, hajabakiza hata hivi. Unajua Mungu amekuleta kwa majukumu gani hapa? Je, ukitaka kuondoka utakuwa umeyakamilisha hayo majukumu? Yaani kuna mtu ambaye Mungu anamsogeza kwako kwa ajili ya kulipa ada tu, tena ya form 1 tu, akiondoka upaswi kulalamika. Mchungaji ni shahidi, ninapozungumza pointi hii ya huduma hii, kuna watu muda mwingine waliletwa kuja kununua kiwanja tu, alafu wakaondoka. Lakini kuna mtu aliletwa kwa ajili ya kununua spika tu, maana majukumu yake yalipoisha akaondoka, kwa sababu kazi iliyomleta, jukumu lililosogezwa kwako limeisha. Usizungukie mtu wa namna ile ukamkashifu na kumsema vibaya, sio ni msaada wake, analinga siku hizi ana pesa, simuoni. Wewe unajua aliletwa kwa jukumu lipi? Somee Matendo ya Mitume 20:36 hadi 38.
Biblia inasema Matendo ya Mitume 20:36 hadi 38. Alipokwisha kunena haya, akapiga magoti, akaomba pamoja nao wote.
Aha. Ndio. Yes.
Wakalia sana wote,
Wakalia sana wote,
wakamwangukia Paulo shingoni, wakambusu busu,
wakamwangukia shingoni, wakambusu.
wakihuzunika zaidi
Yaani wamepata huzuni.
kwa sababu ya neno lile alilolisema,
Ni kwa sababu gani wamepata huzuni? Kwa lile neno alisema lipi?
ya kwamba hawatamuona uso tena.
Yaani lile neno la kumaliza majukumu yake. Paulo kwenye kanisa la Efeso amekaa na wazee wa kanisa, anawaaga majukumu yake yameisha yaliyomleta. Wale wazee, Biblia inasema alipopiga magoti wakamwombea, wakalia sana, wakahuzunika sana, lakini anasema kwa lile neno alilosema hawatamuona tena. Kuna watu hutawaona tena kwenye maisha yako. Na kwa kweli niseme wazi, watu wanaofanya mema kwenye maisha wanapoondoka tunaumia, unajisikia huzuni, unajisikia kuhuzunika, lakini ni muda wao umeisha, majukumu yao yameisha. Anawaambia ninaondoka. Na ndio maana kuna watu ambao wanaletwa kwa muda kwa makusudi. Kwa mimi nilipoingia Bagamoyo, kuna mtu ambaye aliletwa kwa ajili ya kunivalisha nguo tu, yaani kazi yake anaenda kununua nguo ananiletea, lakini baada ya muda hakuleta tena, na mimi sikuwa na shaka naye kwa sababu nilijua muda wake umeisha, nami nikasema muache aondoke.
Yaani kuna watu inabidi waondoke ili watambue umuhimu wako katika maisha yako. Kuna watu unapokuwa nao hawawezi kutambua thamani uliyokuwa nayo, hawatambui na wala hawawezi kuelewa. Nisomee kitabu cha Luka 15 mstari ule wa 12 hadi ule wa 17. Soma kwa haraka.
Biblia inasema, yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali yangu iliyoniangukia."
Ndio. Ndio.
Akawagawia vitu vyake.
Yes.
Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji.
Yes. Ndio.
Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alipompeleka shambani kwake kulisha nguruwe, akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu.
Sawa. Ndio. Ndio. Yes.
17. Alipozingatia moyoni mwake
Alipozingatia moyoni mwake akasemaje?
alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Ndio. Mwanzoni hakuona hili, aliona kama baba yake anambania, yaani kiongozi wake anayemkataza kufanya mabaya, anaona kama anakosea. Yaani yule house yuko nyumbani anaelekezwa, anaona kama mama ni mnyanyasaji. Yaani mama anamwelekeza binti yake, anamuona kama anamnyanyasa. Mchungaji anamwelekeza mshirika, anaona kama anamnyanyasa. Mwache aondoke, atatambua umuhimu wako baadaye. Nazungumza na mtu mmoja, nazungumza na mtu mmoja hapa, nazungumza na mtu mmoja. Yaani huyu mwana mpotevu hakuona uthamani wa baba yake mpaka alipodai kuondoka, baba yake hakumzuia. Unataka urithi? Ndiyo baba, mimi naondoka zangu bwana. Amekutana na masela wenzake, bwana achana naye dingi bwana, anayerusha. Wewe muda wote anakubana bana tu bwana, na nini mambo yote kajirusha viwanja. Mzee akasema sibetao. Leo kuna watoto unawazaa lakini wa baba. Cheza vibaya nakupa konde. Oh, angalie vizuri. Mtoto anapiga chuma, chakula cha bure. Alafu anadai urithi unamkatalia. Na kutengenezea njama, mtama huu. Sasa mtoto wa mjini anasema nakupa ndoo mbili chini. Haleluya. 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 Mimi sijapitia huko baba. Mtoto wa mjini. Mchungaji wangu anaelewa alikonitoa. Ni neema ya Yesu tu kutuona hivi tumepiga pamba, tumetulia, tumekamata maombi. So unaona hata tunapotembea kwa sababu tu ule wimbo ulioimbwa. Una nguvu za nini? Chezea wewe. Yesu Bwana analipa. Nikiteremka hapo wanangu, hata kama sina gari watu wanafikiri na gari. Sasa je? Haleluya! Jamani, haleluya! Mwacha aondoke. Anasema mimi mshahara mdogo, mimi naacha kazi. Maana wewe vile kuna mwingine analipa mshahara huu hautoshi. Mwache. Maisha yakimpiga utasikia mama, naomba nirudi kufanya kazi. Mwache aondoke. Anakusumbua nini? Maana hata kama mke wakati mwingine unamtimizia kila kitu, lakini yeye ni kulalamika tu. Kila siku yuko kwa mchungaji, naona anachelewa, aleti hapa, anafanya nini? Mambo mengine ni ya uongo, uzushi. Maana kuna watu wana tabia ya kulalamika tu mwanzo mwisho, na wengine wanakaa kwa hisia kama Eli. Maana Eli anaishi maisha ya hisia, anamwambia Hana, umelewa, ulienda kumnunulia gongo, ulikuwepo hapo. Alimsai tu, angekuwa kama amepitia huko, angemwambia kuhani, usiniaibishe Bwana, mimi niko mbele za Bwana, afu unaniambia nimepiga mtungi.
Unasema alikuwa guest, ulimlipia. Muache aondoke. Na mimi naondoka. Haleluya! Haleluya! Yaani maisha yalipompiga, Biblia inasema yule mwana mpotevu akagundua ya kwamba kumbe baba yake ni wa muhimu, akasema narudi nyumbani. Waswahili wanasema rudi nyumbani kumenoga. Kipindi cha corona tuliambiwa stay home. Yaani kwa Kiingereza lako hapo stay home. Unajua kwa Yesu bwana kuna kila kitu. Jamani, haleluya. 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 Ngoja nikueleze mambo ya kufanya mtu wa karibu anapoondoka mbele yako. Jambo la kwanza, mambo ya kufanya, usimnenee mabaya. Yaani yule anayeondoka karibu na wewe usimnenee mabaya. Mwachie hiyo kesi, sio ya kwako. Unajua kuna watu unawahudumia vizuri, lakini wanakusema vibaya. Wewe usimnenee mabaya. Kinywa chako wewe ni cha kubariki, sio cha kulaani. Soma kitabu cha Mwanzo 31 mstari wa 22 hadi 31. Soma kwa haraka.
Biblia inasema Mwanzo 31:22 hadi 31.
Ndio.
Hata siku ya tatu Laban akaambiwa kwamba Yakobo amekimbia.
Aha. Ndio.
Akatoa ndugu zake pamoja naye, akamfuata mwendo wa siku 7, akampata katika mlima wa Gileadi.
Aha. Ndio. Ndio.
Mungu akamjia Laban Mshami katika ndoto ya usiku, akamwambia, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Laban akamfikia Yakobo, na Yakobo alikuwa amepiga hema zake katika mlima. Na Laban na ndugu zake wakapiga hema zao katika mlima wa Gileadi.
Ndio. Ndio.
Laban akamwambia Yakobo, umefanya nini?
Aha.
Umenihadaa, ukawachukua binti zangu kama mateka waliotwaliwa.
Umenihadaa. Yaani umechukua mabinti zangu kama mateka, sio kwa hiari yangu. Aha.
Mbona umekimbia kwa siri ukanihadaa?
Mbona umekimbia kwa siri ukanihadaa?
Wala hukuniambia nipate kuagana nawe uende zako kwa furaha
Wala hukuniambia niandae sherehe ya kuagana na mabinti zangu.
na nyimbo na ngoma na kinubi,
Ningeandaa mchiriko pale na ngoma,
wala hukuniacha niwabusu wanangu
wala hukuniacha niwabusu wanangu na binti zangu.
na binti zangu. Basi umetenda upumbavu.
Umetenda upumbavu.
Ninao uwezo mkononi mwangu wa kufa,
Sikiliza, ninao uwezo mkononi mwangu wa kukuua au kukunyang'anya mabinti zangu, wala hiyo mifugo na jinsi ulivyoondoka kwangu, uwezo huo ninao,
lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia
lakini Mungu wa baba yako ameniambia jambo akisema, ujihadhari,
akisema, ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari.
usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Asante. Ngoja nikueleze, nazungumza habari ya Labani na Yakobo. Yakobo alienda kwa mjomba wake akakaa miaka kadhaa, anakula, anakunywa, analala. Akapewa mke wa kwanza, akapewa na mke wa pili. Alifanya kosa baya sana. Biblia inasema akatoroka usiku, akabeba wakeze, akabeba mifugo, wakaondoka. Mke wake Raheli akabeba mpaka miungu ya Labani, akaondoka naye. Labani alipopata taarifa ya kwamba Labani amekutoroka, ameondoka, alijisikia vibaya. Ni kama unavyoweza kujisikia wewe kwa mtu yeyote ambaye unaweza kumtendea mema. Yaani kuna watu ambao unaweza ukafunga na kuomba, mchungaji alisema wao wanakula burubeni na wanafunguliwa, lakini wanapotoka kwako wanatoka bila kuaga na maneno mengi kama chiriku. Mwambie mwanangu, funga mdomo unapoondoka. Kanisa gani? Halala Unaweza kukaa na mtu nyumbani kwako akaondoka mpaka na mali akaziiba. Usimnenee maneno mabaya, iachie kesi ya Mungu aliye juu, atashughulika naye. Kuna watu wa namna hiyo, muache aondoke. Jambo la pili la kufanya, muombe Mungu akupe watu sahihi kwenye maisha yako. Watu sahihi ni wapi? Watu sahihi ni wacha Mungu. Wacha Mungu, hao ni watu sahihi. Mungu akukutanishe na watu sahihi kwenye maisha. Ukikutana na watu sio sahihi, maisha yako yatakuwa ya tabu, utapiga mark time. Watu sahihi ni wacha Mungu. Ukisoma Matendo ya Mitume 16 mstari wa 14 hadi wa 15, sitaelezea hapo. Paulo anakutana na dada mmoja Lidia ambaye aliwatendea mambo mema. Lakini jambo la pili, watu sahihi ni watu wenye nia moja na wewe, mwenye nia moja, mwenye malengo moja, yaani unachokiwaza na yeye akiwaza hicho. Hebu soma kitabu cha Wafilipi 2:19, 2:19, kwamba watu sahihi ni wenye nia moja.
Biblia inasema Wafilipi 2:19.
Ndio.
Walakini natumaini katika Bwana Yesu kumtuma Timotheo afike kwenu karibu,
Afike kwenu.
nifarijiwe na mimi nikiijua hali yenu, maana sina mtu mwingine
Ndio. Maana sina mtu mwingine, Paulo anasema, mwenye nia moja nami
mwenye nia moja nami atakayeangalia hali yenu
atakayeangalia hali yenu kweli kweli.
kweli kweli.
Tumpigie makofi msomaji wetu. Paulo anasema namtuma Timotheo mwenye nia pamoja na mimi, mwenye nia pamoja na wewe, mwenye mtazamo kama wa kwako, mwenye kuona kama wewe, mwenye kuwaza kama wewe, mwenye mipango kama wewe, ili muweze kwenda pamoja. Ndoa nyingi, familia nyingi, mahusiano mengi hayaendi pamoja kwa sababu hatujapata watu sahihi wa kuambatana nao. Fursa ziko kwa watu sahihi. Ni watu wangapi ambao umekutana nao? Ile kundi uliokuwa nao ni watu sahihi? Hebu nisomee kitabu cha Luka nikuonyeshe hapo kitu kimoja. Luka 1:39 hadi 41. Nazungumza watu wenye nia moja. Mtu sahihi ni mtu mwenye nia moja ya kufanana, mwenye malengo sawa.
Luka 1:39.
Ndio.
Biblia inasema, basi Mariamu akaondoka siku hizo
Basi Mariamu akaondoka siku hiyo.
akaenda hata nchi samahani, nitarudia. Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka
Ndio. Nisikilize. Akaondoka kwenye nchi kwa haraka. Sema kwa haraka.
mpaka mji mmoja wa Yuda.
Ndio.
Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti.
Ndio. Ndio.
Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake.
Ndio.
Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu,
Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu.
akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Ndio. Asante, ishi hapo hapo. Nazungumza watu wenye nia moja, wenye malengo moja, wenye mkakati mmoja. Hapa tunaona Paulo anamweleza Timotheo kwamba walikuwa na nia moja, lakini tunaona tena hapa Mariamu, Biblia inasema huyu ni Mariamu alikuwa amebeba mimba ya Yesu, kule kuna Elizabeth amebeba mimba ya Yohana, anafunga kwa haraka. Mwanangu simama, ndipo huyu jamaa tunaweza kukawa tunafanana fanana kidogo matumbo. Njoo sasa. Wewe ni Mimi ni wewe Mariamu, alafu mimi nani? Elizabeti. Maana inabidi Yohana azaliwe kwanza. Mariamu anafunga safari kwenda kwa Elizabeti. Kwa nini anaenda? Biblia inasema walipokutana wote ni wajawazito. Wanafanana hawafanani? Ilikuwa ni ngumu. Muujiza wa huyu aliletewa na Gabrieli. Muujiza wangu umeletwa na Gabrieli. Yaani muujiza wa huyu ameletewa na Gabrieli, muujiza wangu nimeletewa na Gabrieli. Kwa hiyo tukielezana tunakaa sawa, maana wote ni nia moja. Simama mahali ulipo. Muache aondoke. Naomba watu wa kusifu, tunataka tukamwabudu Mungu sasa. Muache aondoke. Muombe Mungu akupe mtu mwenye nia pamoja na wewe. Si kila mtu anafaa. Biblia inasema maneno hivi, ukitembea na wenye hekima utakuwa mwenye hekima, ukitembea na kilaza utakuwa kilaza. Lazima ngoja nikueleze kitu kimoja. Sukari unaweza ukaichanganya na chumvi, inawezekana tu, lakini ukimpa siafu anachagua sukari, anaacha chumvi. Lazima uchague rafiki mwenye nia pamoja na wewe.
Umba jambo jipya.